Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Riziki Pembe Juma, amewataka wadau mbalimbali kuhakikisha wanatilia mkazo swala la michezo katika skuli mbalimbali ili kuimarisha uwezo wa wanafunzi katika masomo yao pamoja na kupata vipaji mbalimbali kuanzia ngazi ya chini. Amesema hayo katika siku maalum ya michezo iliyoandaliwa na skuli ya Smart Kid International iliyofanyika katika viwanja vya Mao Zedong mjini Magharibi Unguja.
Tunachoona kwamba michezo ni afya, michezo ni sehemu ya utamaduni, michezo ni afya kwa sababu kupitia michezo tumeweza kuibua vipaji mbalimbali. Labda swala moja ambalo katika skuli zetu nyingi tunaona kwamba baadhi ya michezo pengine kama haifanywi vizuri, lakini tuseme kwa upande wa Wizara ya Elimu Mafunzo ya Amali, kwa sababu tunashirikiana sana sisi sasa hivi Wizara ya Elimu Mafunzo ya Amali, Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, Idara Maalum za SMZ, hivi tunashirikiana na Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo kuhakikisha kwamba michezo katika skuli zetu inachezwa. Na sisi kwenye wizara yetu mara nyingi tunapoadhimisha tamasha la bila malipo tunakuwa tunachezesha vijana wetu michezo mbalimbali, lakini inaonekana kwamba hii haitoshi sana kwa sababu michezo ni kila siku. Kwa hiyo niombe sana kutoa wito kwa wadau sote kwamba tuendelee kuimarisha michezo katika skuli zetu, ndani ya skuli lakini hata nje ya skuli, kwa sababu mtoto anakuwa yuko katika muda wa skuli ni masaa, yani nusu siku tu, lakini muda mwingine yuko nje ya skuli. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja sote, basi tunaona kwamba vijana wetu hawa, ile michezo ambayo anacheza skuli, akitoka na nje anacheza, basi tunaweza kupata vijana ambao watakuwa na vipaji vingi zaidi. Lakini kuwepo kwa michezo katika skuli ni muhimu sana, kwa sababu wahenga wanasema udongo upata ulimaji. Na unapopata ulimaji, maana yake watoto wakianza kuwa wadogo, wakianza michezo, tunakuwa na vile vipaji. Kwa mfano kama hapa leo kupitia skuli ya Smart Kids tumeona watoto wadogo wameanza kushiriki katika michezo. Wengine hata hawaelewi wanafanya nini, lakini ile kuona tu mtoto kushiriki na kwamba yupo anajenga katika kile kwamba kumbe kuna swala lazima la michezo. Kwa kile anavyokuwa akili yake inamjenga kwamba tayari kuna swala la michezo na yeye anakuwa nalo. Kwa kama mchezo anapenda, atakuwa anashiriki maki kidogo kidogo, baadaye mwisho naye anakuta kwamba anakuwa na kipaji kizuri kwenye michezo. Kwa hiyo michezo ni muhimu sana, na niombe sana kwamba tuendelee kuimarisha michezo kwa watoto wetu, kwa vijana wetu na kwa wanafunzi wetu, kwa sababu tunapata vipaji vingi kupitia michezo. Lakini wakiwa ni wanafunzi, wanatoto wanapokuwa wanashiriki michezo, akili zao zinakuwa vizuri zaidi. Kwa hata ule usomaji na ufahamu wao unakuwa ni mzuri. Na mfano wanafunzi wote ambao wanashiriki michezo ni wale ambao wanapasi vizuri zaidi katika mitihani yao ya mwisho. Kwa hiyo ni dhana nzuri kwamba mtoto akishiriki michezo anakuwa vizuri kiakili, kimwili na mambo yote yote mengine. Nashukuru sana, asanteni sana.
Kwa upande wake, mwalimu wa michezo wa skuli hiyo ameeleza kwa nini wameweka siku hiyo maalum kwa ajili ya wanafunzi hao.
Tuna masomo lakini pia tunafanya na michezo, kwa sababu kwenye maskuli hivi vinakuwa vimo vipindi vya michezo. Kwa hiyo mimi ni mwalimu wa michezo pale. Ikifika kipindi cha michezo tunafanya michezo kama kawaida yetu, inawasaidia watoto kuwaweka vizuri akili zao, kuendelea na masomo yao vizuri. Kama wamechoka kupumzika kwa ajili ya mazoezi, then alafu anarudi madarasani kwenda kuendelea na masomo, au tunaondoka zetu nyumbani tukiwa akili zetu pia ziko vizuri. Skuli yetu ni International School, ipo Maisara. Tunawakaribisha wote ambao kwamba wanataka kuja, na tunaambia wale ambao kwamba bado hawajana mwamko wa mazoezi waamke na mazoezi ili tuweke viwiliwili vizuri. Kama mlivyoona watoto wana viwiliwili, wana siha na viwiliwili vizuri kwa sababu wanafanya mazoezi na wote wamefurahi siku ya leo, wamefurahia. Kifupi siku ya leo kwetu sisi ni nzuri, imekuwa kama ni sikukuu kwetu sisi. Tumejumuika hapa wazee, wanafunzi pamoja na walimu kutekeleza ile ambalo kwamba linatufurahisha sisi kwa siku ya leo.
Tueleze kuhusiana na Sky pamoja na Ocean.
Sky ni kwenye skuli yetu tuna wanafunzi wa madarasa yote tumewagawa katika makundi mawili, Sky na Ocean. Ocean ni kundi moja na Sky ni kundi moja. Kwa hiyo tunakuwa tunashindanisha baina ya Sky na Ocean. Ndio kama mnavyosikia hapo, Ocean, Ocean, Sky, Sky, Sky is winner, Ocean is loser. Kwa hiyo at the end ikifika mwisho tunahesabu nani kapata nafasi ya kwanza yupi, nafasi ya pili yupi, ambaye kwamba atakuwa kapata medali za dhahabu nyingi atakuwa atawin kupata kikombe kile pale tunakiona.
Michezo hiyo pia ilishirikisha wazazi wa wanafunzi wanaosoma katika skuli hiyo. Pia wanaelezea umuhimu wa michezo kwa wanafunzi hao.
Nimefurahi zaidi kwa sababu nahisi ni katika kushirikiana baina ya watoto kwa watoto, wazee kwa wazee, ambao tunapata kuonana na kubadilishana mawazo pamoja na kumjenga mtoto katika afya nzuri, kwa sababu mazoezi ni afya katika mwanadamu. Nitajitahidi kwa upande wangu kama ni mzazi kumshabihisha mtoto wangu ili kuweza kushiriki katika jambo hili, kwa sababu hili jambo ni zuri. Na ushauri wangu ni kushiriki na kuwa pamoja katika masuala ya watoto na michezo ili waweze kujenga afya vizuri.
Asante sana.
Tumefarijika kwanza, tumekutana na wazazi wote ambao wanaosoma katika hii skuli na pia kuwachangamsha watoto. Hata sisi wenyewe wazazi tunachangamka kufanya sports kama hivi, hilo ambalo ndio limetufanyisha.
Labda ushauri wako, saa ingine wanawazuia watoto wao kuwashirikisha katika sports.
Unajua sports ni afya, ni njia moja ya kusa afya. Sasa muhimu kila mzazi ahakikishe mwanawe anashiriki katika sports kwa sababu itamjenga kwanza kimwili, kiakili na kifikra na hata kufanya vizuri katika masomo yake.
Labda mtoto wako sasa wewe wa kike au wa kiume?
Mimi na watoto wawili hapa, wa kike na kiume.
Haya,
Lakini ni kwamba mtoto wangu wa kike anajitahidi kwamba kumweka katika maadili ambayo hatokiuka katika maadili ya Kiislamu. Sasa ni sports lakini pia kwenye maadili ya Kiislamu. Na hilo ndio jibu sahihi.
asante.
Ni mara yangu ya pili. Mara yangu ya mwanzo ilikuwa ni mwaka jana, tulikuwa tuna similar program, na mara hii pia tulialikwa tukaambiwa kwamba tuna same program tena kwa ajili ya kuhamasisha watoto wetu kwa ujumla, sio mmoja tu aliokuwa ni wangu, bali ni wa wote tuliokuwa wazazi wenzetu. Tumekuja hapa kujumuika kwa pamoja kuwa support kwa jambo hili zuri na jema ambayo ni tamaduni zetu za Kizanzibari, michezo. Zanzibar tulikuwa tuna mazoea sana ni mpira tu wa miguu, lakini tukiangalia kwa ujumla sasa hivi hata serikali zetu zilizokuwepo hapa na Tanzania bara wanaendeleza sana kila aina ya michezo. Tukiangalia kuna basketball, hata tukiangalia hapa Maisara kuna vijana wanacheza wanawake kwa wanaume. So that is something that we need to be proud about. Hata tukiangalia hapa tuna wanafunzi wa kike na wa kiume wanashirikiana kwa pamoja kuweza kufanya hizi shughuli zizidi kunawiri na kuwa nzuri.
Labda wewe
I'm here to support I call him my son, Lukman Denda. I'm his mamdogo. I help him in his education. Sport is very important part of school and education, because just as much as we learn about English, science, math, and our brain develop, just like this, our body needs to develop.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.